Kila baada ya miaka 5 zoezi hili hufanyika.
Mm. Mm. Mm.
Kuna miaka 4 ambapo inahusisha wale wenye viti serikali za mitaa ambao kwenye cycle yao inahesabu 5.
Mm. Mm.
Lakini kila baada ya miaka 5 sasa ndio uchaguzi mkuu, yani serikali kuu, ambapo hapa ndo tunawapata sasa madiwani, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge pamoja na mheshimiwa rais.
Mm.
Na zoezi hili likifana au likifanyika kwa inavyotakikana, tunaenda kupata mpaka viongozi kwenye wizara mbalimbali ambazo ziko chini sasa kwenye tawi la serikali, mawaziri, manaibu wao, makatibu wakuu na wengine wengi kwenye nafasi zao za ajira watarudi kwa ajili ya kuendelea sasa kusukuma gurudumu la demokrasia hili kwa miaka mingine 5.
Mm. 5.
Na hawa wanaopitishwa ni kwa ridhaa ya wananchi, yaani wananchi ndo waliopendezwa nao kwamba nampigia kura fulani, huyu ndiye ambaye mimi naamini kwenye sera zake, naamini na miaka 5 anaweza akafanikisha haya ambayo kayasema.
Mm. Fulani. Mm.
Kwa hiyo it depends na wewe unamtaka nani, na si lazima iwe sare sare kwa madiwani, mbunge na kwenye kura urais wote uweke sare sare. Unaweza ukachanganya ukijisikia, lakini pia sio kwamba kuchanganya ndo lazima. Hata ukiweka sare sare pia unaruhusiwa. Kwa maana chama kimoja ukamtoa, ukampa diwani, ukampa mbunge, ukampa na kura urais, wote ukawatoa kwenye chama kimoja, au ukamix, kwa sababu labda sera za diwani wa chama fulani zilikuvutia kuliko sera za diwani wa chama kingine.
Mm.
Ukaja kwenye mbunge ukaona hiki chama kingine kumbe anavutia zaidi kuliko chama kile. Kwenye urais ba rais mgombea huyo urais ndio anavutia kuliko wa chama kile kingine. Kwa hiyo unachagua kulingana na preference yako. Tumeambiwa muda ni saa 1 mpaka saa 10 jioni, muda unatosha, lakini tumepewa pia ukumbusho mwingine kwamba unaweza ulijiandikishia pale Bunju A shule ya msingi, lakini kituo cha kupiga kura kimesogea kidogo mbele au kimesogea kidogo nyuma kutokana na eneo ambalo wewe upo.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kujiandikisha zoezi liko la muda mrefu sana, watu wale taratibu taratibu kujiandikisha, lakini kupiga kura wale watu wote waliotumia let's say wiki nzima kujiandikisha wanatakiwa kwa siku moja tu wapige kura tena ndani ya masaa 10.
Mm.
Kuna jinsi ambavyo hesabu zinakuwa ngumu, kwa inabidi vituo vya kupiga kura viwe vingi zaidi kuliko vya kujiandikishia. Ndio maelezo aliyotoka hayo. Kwa hiyo matumaini ni kwamba kila mmoja akayasikia na kwa nafasi yake atatendea kazi. Katika taifa letu tunaenda kuandika pia historia nyingine. Unajua nchi za Afrika kwa miaka ya hivi karibuni na hata iliyopita kiasi hapo nyuma zimekuwa ni nchi ambazo hazidumu sana kwenye demokrasia, mfumo wa kidemokrasia.
Mm.
Kuna mataifa ambayo yalianza na demokrasia vizuri kabisa, wengine walianza na ukomunisti, kila mmoja alianza na sera yake, lakini ilifika njiani mataifa yale hayapo au mifumo ile haipo, imekuja mifumo mingine. Na nadhani kila mmoja anafahamu mataifa hayo pengine, na unasikia pia kila kukicha mataifa mengine pia bado kuna tabu za hapa na pale. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni bahati tokea tumepata unaoitwa uhuru mpaka leo takriban miaka 64, tunatafuta 65, si ndio?
Mm.
Mpaka leo alhamdulillah hatujawahi kuvurugana kiasi hiko, kiasi kwamba tukauacha kabisa mfumo wenyewe wa demokrasia tuliouchagua wenyewe mwaka 92 tukiamini unafaa, una manufaa kwetu mpaka wa leo. Na inakuonyesha pia kwamba namna gani ambavyo kuna utofauti wa Tanzania na mataifa mengine, hasa inapokuja swala la tunu ya amani.
Mm.
Sasa hii tunu ya amani, najua watu wengi washasikia sana hizi sentence. Binafsi yangu mimi ni tusitumie hii amani vibaya. Unajua kuna makundi hapa, kila kundi na kundi lake, kama alivyosema mkuu wa mkoa. Kuna watu ambao wanataka kwenda kupiga kura tarehe 29 warudi nyumbani, lakini kuna watu wengine ambao vikundi vichache kama alivyodai mkuu wa mkoa kwamba kwenye mitandao huko kuna taarifa kuhusiana na kuvunja amani na vurugu za hapa na pale.
Amani. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna makundi mawili hapo, kuna kundi moja linalobeza amani na kuna kundi lingine linalotumia amani pia kinyume na utaratibu, kwamba sentensi kivuli cha amani. Amani sio kivuli cha viongozi wetu kujificha kwenye mambo ambayo wanayafanya ambayo yanawakwaza wananchi. Kwa sababu katika mfumo wa kidemokrasia bado mwenye nchi ni mwananchi. Hata kama uko kiongozi bado wewe ni mwananchi kwanza. Uongozi unafuata baadaye, na ndio maana kwenye uongozi huko unapoenda lazima dokumenti zako ziwepo, zinaeleweka.
Mm.
Mtanzania, tunajua ni Mtanzania, cheti cha kuzaliwa, si ndivyo? Kwa hiyo tushathibitisha kwamba ni raia, wewe ni mwananchi, cha kwanza tunapata sana nafasi ya kusogea.
Mm.
Na hata katika sisi wananchi pia, katika katiba yetu tumewekeana vikwazo kwamba miongoni mwetu mtu mmoja akiwa ni muhalifu, labda kama alifanya uhalifu wa aina fulani, aliiba, alipigana, alidhuru, alifanyaje, akaenda akatoka au akafikishwa mahakamani, basi huyu mtu kwenye nafasi za uongozi hafai au hatufai. Tumewekeana mipaka hiyo, si ndivyo? Kwa hiyo viongozi pia wasisahau majukumu yao.
Mm.
Wakatumia amani kama kigezo cha kuficha au kujikinga wasionekane kama wanawakwaza au wanawakera wananchi. Lakini pia kwa upande wa wananchi tusitumie pia nafasi ya au msemo wa amani. Unajua kuna watu wanakuambia amani ni ujinga, yaani Watanzania ni wajinga. Wanakuambia amani tu, kumbe wanapelekeshwa pelekeshwa. Watu pia wasitumie hiyo kama silaha ya kuwafanya kila mmoja changanyikiwe, kwamba kundi hili lichanganyikiwe na hili lichanganyikiwe. Mwisho wa siku hakuna Tanzania nyingine, tuko sisi hapa hapa. Kuna tangazo lile kwamba sio amani, tusifike huko. Lakini pia mwisho wa siku nani mwenyewe hivyo vifaa? Kwa hiyo inabidi kila mmoja aangalie upande wake, kwa sababu hamna mwananchi ambaye anamiliki kifaru au sijui mabunduki ama kwenye movie tunaona sema SMG maana hamnaga, au kuna hilo kwamba hilo jeshi kwamba ndo watapiga au mabomu, watabomoa, wataharibu kila kitu, si ndivyo?
Ambao unaweza kusema kwamba anaweza akatumika kwenye
Viko upande mwingine. Sasa nani anavipigaga au nani anavipiga na kwa nini vipigwe? Kwa sababu wote ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Tunachokitaka ni hicho hicho kimoja, kwa sababu leo na kesho kutwa tukasema Tanzania imefika sehemu gharama za maisha basi wananchi wanazolalamikia, mfano tutumie mfano wa gharama za maisha kwamba kiasi ninachokipata kitoshi mimi kuendesha maisha yangu. Sio kwa mtu mmoja, kumbuka, itakuwa ni kwa wote. Hata hao ambao sasa hivi kwa upande ambao kuna hizo silaha au upande ambao watapokea amri kuambia fanyeni 1 2 3. Hata hao pia itakuja kuwakumba kwamba itafika sehemu sasa kumsomesha mtoto shule ya msingi gharama labda ni kwa mfano gharama za shule ya msingi ni bure, lakini gharama tu za kumfanya aende na kurudi kila siku zikakushinda, kwa sababu maisha gharama zimekuwa kubwa na wananchi wanalalamika kwa viongozi, bado watu waoni matunda. Kwa hiyo utakuja kuumia ni wote. The same kama faida pia ikipatikana kwamba tarehe 29 kila mtu akapiga kura akachagua alomchagua na watu wakaridhika na matokeo na tukaendelea mbele, basi manake ni kwetu sote kwamba hakuna huyu hana haja ya kufyatua, huyu hana haja ya kufyatuliwa. Wote tunatengeneza kitu kimoja.
Kimoja.
Wote tunapigania taifa moja.
Moja.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuona nchi yake inatolewa mfano kwenye inasemwa kwenye vyombo vya habari, inasemwa mahala fulani kwa mabaya. Kila mmoja anapenda kuona mazuri. Kila mmoja anataka nyumba nzuri, gari nzuri, watoto wake wawe na usalama. Kila mmoja pengine sio ndoto za kila mtu kuwa na vitu vizuri vyote, lakini kuna mwingine anataka tu usalama wa watoto wake, mwingine usalama wa familia yake. Kila mmoja na interest zake. Lakini ukija kuzijumlisha zote, the same ni za Watanzania ambao tuko nchi moja. Kwa hiyo kila upande kila mmoja atulize wengi. Kila mmoja kichwa kwanza kipoe. Halafu tujadili. Tukubaliane au tukubali kukubaliana kwamba hili ni sawa, hili si sawa, kwa sababu kinachojengwa au kinachotengenezwa ni taifa la Tanzania. Kesho na kesho kutwa tusiwakabidhi wenzetu wanaokuja tukawakabidhi mabaki na magofu. Tuwakabidhi taifa ambalo zuri. Lakini pia sio taifa zuri tu, taifa zuri ambalo limeshiba pia kiuchumi, taifa zuri ambalo watu walalamiki madawa hospitalini, taifa zuri ambalo hakuna masuala ya rushwa, taifa nzuri ambalo haki inapatikana tena kwa wakati na kwa usahihi, taifa ambalo uchumi wa kila mmoja uko fresh kabisa, yani hakuna mtu hata mwenzetu mmoja ambaye tunaona anatetereka ama anaumia. Taifa ambalo lina wasomi, watu wamesoma, watu wameendelea, taifa lenye maendeleo ambalo linaonekana dhahiri kwa macho ukiangalia sababu kwamba taifa limefanyaje, taifa limeendelea. Ndio ndoto ya kila mtu. Sasa sidhani hata hao wanaopinga kwamba wanaodhaniwa kwamba wanasema watafanya vurugu kama walivyotuambia mkuu wa mkoa hapa, taarifa za mitandaoni, kwamba hata wao pia hawataki hivyo vizuri. Wao pia wanataka hivyo vizuri. Lakini pia hata hao ambao wanataka kujihami sasa ili hiyo isiwepo, pia hakuna wakati yao pia ambaye anataka vitu vibaya, watu wanataka vitu vizuri. Hasa kama wote lengo letu ni moja, kwa nini tuzabane? Kwa nini tubutuane? Kwa nini tuumizane? Ni kitu ambacho tunakitaka kiwe, unless otherwise iwe hivi. Katika haya makundi mawili kuna kundi moja lina nia mbaya, kundi moja ambalo nia mbaya yake inaonekana. Hapo tutasema kweli hapana, la hasha, tutasapoti upande ambao hauna udhalimu.
Mmoja.
Lakini kama kuna kundi ambalo linaonekana na nia mbaya, ni dhalimu, linaumiza na hakuna ambacho kinaeleweka, basi ile kundi pia lijiangalie. Bahati nzuri ni kwamba hakuna kundi lenye nia mbaya. Bahati nzuri, mimi naamini hivyo. Kama hilo kundi lipo, dhahiri shahiri tutajua tarehe ngapi? Tarehe 29. Kwa sababu si kura itapigwa. Kura ikipigwa, yule ambaye ni kundi baya, watu watampigia kura. Atapigiwa kura mwenye kundi zuri. Kwa hiyo at the end of the day ni hii ni kuhusiana na Tanzania, mahaba na nchi yetu, uzalendo na taifa letu. Ukiangalia mifano mingi sana kwenye historia, ni vitu vya kujifunza kwamba siku zote violence haijawahi kuisha kwa usalama na mtu yoyote yule wala upande wote ule. Mataifa yote ambayo yaliamua kuingia kwenye violence mwisho wake ulikuwa mbaya.
Hakuna hata ambalo lina afadhali kwamba leo utasema ile violence ya mwaka fulani imewafanya hao ni wafadhali kwenye maisha yao. Mara nyingi sana, especially kwenye nchi zenye uchumi kama wa kwetu. Unajua kuna watu wengine wanakuambia mbona Marekani